Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Injili kadiri ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya 12 hadi 19. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambalale pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ndugu zangu wapendwa, leo tumesikia Injili kadiri ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Tumesikia jinsi gani Yesu kabla ya kuchagua mitume wake kwanza alisali usiku kucha, na baada ya sala hiyo aliyosali usiku kucha ndipo akafanya jambo kubwa sana la kuchagua mitume. Alifanya hivyo ili kwanza kuomba mwanga wa Mungu, mwanga wa Baba yake, kwamba atakaowachagua wawe ni watu sahihi. Ndugu zangu wapendwa, daima katika maisha yetu na sisi kabla ya kufanya jambo kubwa tunapaswa kwanza kujikita katika sala, kuomba Mungu atutie nguvu, atutie mwanga. Tunapoenda kuchagua, tuchague vema. Na zaidi sana kwa ndugu zetu ambao wanapenda pengine kuchagua chumba, nawe kabla chagua mchumba unapaswa kujitahidi kwanza usali, funga, kesha, uombe Mungu akusaidie kuchagua mchumba sahihi katika maisha yako. Na kazi nyingine zote tunazofanya lazima tumshikishe Mungu, ndio zitazaa matunda. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.